Niongeze, nilisha nikaona nijipongeze.
Yaani hatuna tunachokifanya. Tunazidi tu kurandaranda na kuzunguka kama mambwa. Hakuna mafanikio yote mpaka sasa. Kwa sababu ya mtu mmoja tu. Alafu nasema nikae niweze kumsamehe. Mimi nimsamehe tena mke wangu kweli? Wakati yeye ndo chanzo cha haya yote. Binti wa watu amekosa nini yule? Eh? Amekosa nini? Amekosa nini yule binti? Kosa lake yeye ni kunijali mimi. Ndo kosa lake. Ina maana yeye alitaka nikubaliane na yeye vile ambavyo anavyofanya. Kunijibu jeuri, kutonithamini kama mume. Binti wa watu kunithamini na kunijali imekuwa tatizo. Kuanzia sasa nimeshaongea naye kwenye simu. Asije karudi tena nyumbani. Simtaki tena. Wewe shahidi wa jambo hili. Sio mke wangu tena kuanzia leo. Akili yangu na mawazo yangu ni kumtafuta Leila. Kwa sababu ndio mtu mwenye kiumbe changu mimi. Yeye alishindwa kuzaa miaka yote hiyo kwenye ndoa.
Unajua ndugu yangu, mimi naelewa matatizo yote ambayo unapitia, lakini inabidi ukae chini kwanza utulie, usifanye maamuzi ya haraka.
Maamuzi yangu ni haya ambayo nayafanya sasa hivi. Kutafuta damu yangu. Ndio maamuzi ambayo mimi niliyoyaamua. Si kitu kingine. Nipo tayari nipoteze kila kitu lakini sikumpoteza Leila. Niongee tu ukweli. Na kama alifikiri kumfanyia haya alomfanyia ndio mwisho na mwanzo wa mimi naye kuonana, amefeli. Nipo tayari kwa gharama yoyote nihakikishe nampata Leilati. Anarudi mikononi mwangu. Sawa. Tutamtafuta Leilati kwa gharama yoyote mpaka tumpate. Yule ana damu yangu mimi. Mimi sina mtoto. Nawezaje kudharau kutomtafuta? Mambo gani sasa? Binti watu amekosa nini yule? Mpaka anaenda kumpa magonjwa si matakataka gani ajabu ajabu. Amekosa nini binti ya watu?
Ila ni kweli bwana.
Si ujinga huo?
Tunafanyaje sasa?
Ngoja niongee na huyu jamaa kwanza.
Halo. La, siko sawa ndugu yangu. Niache kidogo, niache. Alafu mimi kwa kipindi hichi kama nafikiri kama mwezi mzima sitaweza kufika ofisini na dharura imejitokeza, dharura kubwa sana. Kwa hiyo nyinyi kila kitu fanyeni, kitakachokuwa kinapatikana mtanitumia tu. Siko sawa. Haina shida, sawa.
Tuendelee kumtafuta.
Sawa basi, haina shida, twende.
Uelekeo ni wapi?
Tasielewi. Si twende huku, si twende huku. Twende wapi sasa?
Hem, turudi kwanza.
Tugeuze huku tena.
Yeah.
कफस उदास है यारो सबा से कुछ तो कहो, कफस उदास है यारो सबा से कुछ तो कहो, कहीं तो बहर खुदा आज जिक्र यार चले, चले भी आओ के गुलशन का कारोबार चले।
Najua huwezi kuwa na mimi tena kutokana na hali nilokuwa nayo. Naumia kiasi ya kwamba nashindwa kujua nini ambacho natakiwa nifanye kwa sasa. Ona hali yangu, angalia maisha yangu. Itafikia wakati hata kwangu pia utakata mguu kuja. Ni bora tu ukaolewe.
Hapana mpenzi wangu, usiseme hivyo mpenzi wangu. Kuuma kwako macho sio kitu. Utapona tu na utakuwa sawa.
Hapana, mimi nishakata tamaa ya maisha. Labda ndio mitihani ambayo Mungu ameamua kunipa, lakini
Hapana bana, usiendelee kuongea hivyo, unamkosea Mungu. Mungu anakuwaga na makusudio yake. Usiseme hivyo mpenzi wangu, mimi nakuomba, mimi nakupenda wewe.
wewe nenda tukafanye maisha yako.
Hapana, mimi siwezi nikaondoka. Kumbuka mimi nakupenda.
Kaa mbali na maisha yangu, kaa mbali sana na maisha yangu.
Hapana, nakuomba usiseme hivyo.
Kibibi, pole sana kwa aliyotokea. Nimepata taarifa kwamba jamaa tukio lililomtokea lile sasa. Watu waliomfanyia hichi kitu yule jamaa, Mungu awalaani sana yani. So ni kitendo cha kusikitisha sana. Sasa una wakati wote wa kurelax mimi na wewe. Simona, mimi nimemtimua mke wangu ameshaondoka tayari. Mimi nijiachie tu na wewe mpenzi wangu. Unaona? Kwa ni muda wetu wa kurelax kibibi. Au unasemaje mpenzi wangu?
Mimi kwa kweli nampenda mpenzi wangu. Kumwacha yule pale ni ngumu. Siwezi kumwacha sababu najua yule ndo kila kitu kwangu. Ni ngumu sana, nahitaji muda wa kutosha mimi kumwacha. Na kumwacha kwangu mimi sio rahisi.
Muda ndio huu hapo kurelax na kufanya mambo yetu. Tunaenda kuwa mke na mume sasa hivi. Na tuanze familia yetu. Kwa hiyo msahau tu jamaa, mfute nini waze nini. Unajua zile. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nahitajika muda wa kutosha kufikiria mimi kuachana naye, ila sio rahisi kama unavyofikiria wewe.
Sawa. Kama nilivyowaambia, najua tumefanya jambo kubwa sana na la kutisha sana. Kwa hiyo mzigo wenu nitawapatia karibuni tu hapa.
Fanya hivyo. Si hatuelewi mpaka dakika hii.
Afu hatuna chochote. Afu ile tukio tulifanya, ile tukio ni balaa. Ile tukio ni nzito. Tuzingatie hata advance 20,000 nini uhakika.
Mimi najua kinachokusumbua ni njaa, usijali. Kutoka hapa naenda kuongolea miogo pale upate riziki kwa leo. Na vinazinazi nini upate riziki. Ila kuhusu mzigo wenu msijali, kesho kutwa Mungu akipenda kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, mimi nimeumia sana tena sana. Kwa sababu dili ile tulipiga kule vizuri kama 2 years hivi. Mpaka dakika hii nashangaa hamna mrejesho wote, alafu kijana anaongea kuhusu pesa unamwambia bado. Alafu kumbuka mimi hiki kifaa hiki nilitoa. Kwa hiyo utanitafutia lawama, utatafuta mimi mtaa mzima niasambaze.
Alafu umeshaanza mambo yako. Tangu mwanzo wasiwasi wasiwasi nikawa na wasiwasi na wewe. Kwa hiyo kumwambia nani? Ili jambo tumefanya watu watatu tu. Nikisikia nje huko najua ni nyinyi. Tunaona habaya ndugu zangu.
Tulia, tulia, hii kazi inachemi oya. Tulia, tulia. So naongeongea sana, sawa?
Hana shida. Kwa kama nilivyosema ndio hivyo, kesho kutwa Mungu akipenda kila kitu kitakaa sawa. Ndio ni hofu kabisa. Na iwe siri yetu watu watatu. Please.
Sema usichukulie poa mwanetu.
Sawa, nyinyi muendelee tu kuachiana sawa, ila ngoja tuone. Sisi ngoja tuende.
Sawa, msijali ndugu zangu.
Zetu mwanetu.
Sili waza.
Alafu wewe wala kunisikia nje.
Halo. Nyinyi mko wapi sasa hivi? Ndio. Jamani, mjitahidini basi. Sawa? Sisi tumezunguka yani toka asubuhi mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kupata chochote kile. Hatujamuona huko. Sawa. Haina shida, haina shida. Haya haya. Huyu ni George bwana.
Anasemaje?
Hawajafanikiwa kumpata. Sasa nilikuwa na wazo, twende hivi tukajaribu kuangalia huku pia. Ikishindikana leo tuwasiliane na polisi, tuone nao msaada wao utakuwa vipi. Sawa?
Kwani majibu hajatoa toka jana?
Bado sijapokea simu yoyote, sijapokea simu. Twenzetu kwanza.